Bwana, siku chache zilizopita tuliweza kuona kwamba kuna event kubwa sana ambayo imeweza ku happen na hii direct ikiweza kuhusisha macelebrity wakubwa sana wakiweza kufurahia kitendo ambacho kimeweza ku happen kwa moja kati ya mama wa celebrity mkubwa sana kutoka hapa 255 baada tu ya kuweza kuongeza miaka yake mingine, japokuwa imekuwa ni moja kati ya B-Day ambayo of course iliweza kumkosa mwanaye kutokana kwa maana trip ambazo alikuwa nazo, alikuwa yuko kipande cha Dubai na pia kutokana pia na tour ambayo yuko nayo right now, ambayo hii ni short tour naweza nikasema kwa Masafa, kwa sababu right now ameweza kutoka Dubai na kuweza kutua kipande cha SA au South Africa pale kuhakikisha kwamba anaendelea na principle yake ile ile ya kuhakikisha mziki wake anauproduce basi unaendelea kufika mbali zaidi na kuweza kuwasikia watu wengi sana, na mwisho siku uwe ni moja kati ya part ya international door open, naweza nikasema, ambao of course unafungua milango kwa ajili ya machupa mengine kuweza kuja ambayo haya yataenda direct international. So baada tu ya moja kati ya B-Day party ya kuweza kufanyika ya mama yake na Diamond Platnumz au Mama Dangote, jina lake halisi akiwa ni Sandra, basi kuna vitu vingi sana vimeweza kuerupt kwa sababu mama Diamond Platnumz aliweza kuonekana yupo karibu na baadhi ya wasichana, msichana mmoja ambaye yupo na mama yake, na hii kitu watu wengi wanaanza kudoubt kwamba mbona kuna ukaribu mkubwa sana baina ya hawa watu, labda kuna urafiki ambao upo au kuna kitu kingine extra ambacho kipo behind the scene ya hawa watu, lakini kumbe kuna jambo zito ambalo limeibuka kwa mamake na Diamond Platnumz. Bwana amekuwa akimtengenezea mazingira mwanaye ya kuweza kuoa kwa sababu ameshaona kwamba umri wake umezidi kwenda kwa kiasi kikubwa sana. Tunaona Diamond Platnumz right now na miaka 35, which ambacho ni miaka sahihi kabisa ya Diamond Platnumz kuweza kupata mke na mwisho wa siku kuendelea kuishi maisha yake ambayo alikuwa anayawish kama baba ambaye of course yuko na mke ndani na vitu kama hizo. So hii kitu imeendelea kufanya pia kuwa ni moja kati ya catalyst ambayo inamuinfluence mama yake mzazi ambaye anaitwa Sandra kuhakikisha kwamba anamtafutia Diamond Platnumz mke, na ndio kitu ambacho aliweza kufanikiwa, ambacho of course kimeweza kuja kuzua mgogoro mkubwa sana kwa Zuchu ambaye huyo ni mpenzi wake wa Diamond Platnumz hivi sasa, na amekuwa ni moja kati ya mtu ambaye hahitaji utani kabisa katika engo ya mapenzi yake na Diamond Platnumz, kwa sababu ni moja kati ya eneo ambalo amekuwa akili appreciate kwa kipindi cha muda mrefu na amekuwa akiendelea kutamani kuweza kuona kwamba linazidi kuexcel siku hadi siku. So pindi ambapo anakuwa anaona kuna mtu yeyote ambaye anakuwa anakuja kutaka kuingilia ile cycle yake ambayo yeye amekuwa akibuild kwa kipindi cha muda mrefu na kuhakikisha kwamba ndoto zake huenda zinakuja kutimia ya kuweza kuolewa na Diamond Platnumz, lakini pia kuweza kupata mtoto na Diamond Platnumz anakuja kutimia. Pia anapoona kwamba kuna mtu ambaye anakuja kudistort ile dream yake ambayo yuko nao, basi huwa anakuwa ni mtu ambaye ni mkali sana au anakuwa mbogo, naweza nikasema kulingana na hichi kitu ambacho kinaenda ku happen. So hii ni issue ambayo of course imeweza kumshangaza sana Zuchu, kwa sababu pindi ambapo amerudi nyumbani kwake, kwa sababu alikuwa Dubai, aliweza kuitwa na Diamond Platnumz. Wakati Diamond Platnumz anapitiliza kipande cha South Africa, yeye ameweza kutua hapa 255 ili kuhakikisha kwamba anaendelea na mitikasi yake mingine. So akaona it's better bwana kuweza kupita nyumbani kwa mpenzi wake ambako ni kwa Diamond Platnumz. Na mwisho wa siku kitu alichoweza kukutana nacho kimekuwa ni surprise kubwa ambayo imeweza kumshangaza kwa kiasi kikubwa sana baada ya kuweza kukutana na mpenzi wake mpya wa Diamond Platnumz. So hii ni issue ambayo imeweza kumfanya pia Zuchu kuweza kujikuta kwamba anabubujika machozi kwa kiasi kikubwa sana kutokana na hii surprise ambayo hakuitarajia kwamba anaweza kukutana nayo kwa wakati huu. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24. So hii ni kitu ambayo of course imekuwa ni moja kati ya surprise kubwa sana kwa Zuchu, kwa sababu ni kitu ambacho hakutarajia na kupewa, naweza sema kwamba alert yoyote na Diamond Platnumz kwamba pindi ambapo utakaporudi 255 basi unaweza kukutana na surprise kama hii, kwa sababu tunaamini kwamba Diamond Platnumz amekuwa akiwasiliana na mama yake mara kadha wa kadha, so vitu vyovyote ambavyo mama yake anakuwa anavifanya direct anakuwa anavijua, na hivi vitu vyote ambavyo vinakuwa vina happen yeye anakuwa anavijua kwa ukubwa sana. So.
So hata ile pia alikuwa anaelewa kwamba kuna kitu kama hicho huenda kitakuja kuwa hapa, lakini kwa Zuchu hakuweza kumshirikisha, na ni moja kati ya kitu of course ambacho kimeweza kumfanya Zuchu aweze kupigwa na bumbuazi na kujikuta anatokwa na machozi ambayo yamekuwa ni ya maumivu makali sana, kwa sababu amekuwa ni mtu ambaye anaonyesha interest ya kumpenda sana Diamond Platnumz, lakini Diamond Platnumz amekuwa ni kama vile bado hajaonekana kwamba anaozidi kuingia ndani zaidi kwenye penzi la Zuchu, na amekuwa ni mbishi zaidi kutokana na kwamba pindi ambapo analetewa maoni ya Zuchu kuhitaji kuweza kuolewa, basi imekuwa ni ngumu sana katika reaction zake, lakini pia pindi ambapo analetewa maoni ya kwamba Zuchu anahitaji kuweza kupata mtoto na yeye na Diamond Platnumz, imekuwa ni moja kati ya vigumu sana kuweza kuona Diamond Platnumz akiweza kuchukulia swala hili katika level ambayo inakuwa ni serious zaidi. So hivi vyote vimezidi kumfanya pia Zuchu kuweza kuona kwamba kuna namna ambayo huenda akashindwa kuja kuachieve ile goal yake ambayo yuko nayo kwa sababu ya vipingamizi vikubwa ambavyo amekuwa akiviface. Japokuwa Diamond Platnumz akikaa naye basi anakuwa anamuonyesha interest kubwa sana ya mapenzi, lakini pia amekuwa akimfanyia baadhi ya vitu ambavyo hajawahi kuexperience kwa namna moja au nyingine, lakini still akimsogezea mada zake za msingi kabisa au zile ndoto zake kubwa ambazo anawish kuweza kuzitimiza, imekuwa ni ngumu sana kuweza kuona kwamba Diamond Platnumz analiact vyema katika masuala yake ambayo yeye anakuwa anahitaji kwa namna moja nyingine. So hii kitu inazidi kumfanya pia aendelee kuwa fearless na kujikuta kwamba bado hana ile confidence kubwa sana kuweza kuonyesha kwamba ana uwezo wa kuweza kuona kwamba vitu vyake vinaweza vikakamilika kwa namna moja nyingine, au ile destiny yake ambayo amekuwa nayo kwa kipindi cha muda mrefu huenda ikaja ikakamilika. So mamake na Diamond Platnumz amekuwa akionyesha kwamba bado hana interest ya kuweza kumwamini sana kwamba Zuchu aweze kuja kuwa mke wa Diamond Platnumz, kwa sababu anaamini kwamba kuna baadhi ya tabia ambazo Zuchu yuko nazo na right now amekuwa akipretend au akizificha, akizihide out ili tu aendelee kupata ule ukaribu mkubwa sana na Diamond Platnumz, ili mwisho wa siku bwana aweze kujikuta kwamba anakuwa karibu na Diamond Platnumz na ana achieve kila kitu, na mwisho wa siku aoneshe uhalisia ambao yuko nao. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi na wakati wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usisahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24. So obvious bwana, hii kitu imekuwa ni moja kati ya issue ambayo inaumiza vichwa vya watu wengi sana, lakini pia kwa Zuchu imeenda kumfanya kuwa uncomfortable sana, japokuwa Diamond Platnumz bado hajaweza kuonesha reaction zake kubwa sana kuhusiana na hii issue kwamba labda ilikuwa ni plan tu ambayo imecreatiwa au ni issue gani ambayo iko serious sana kwa Zuchu, na ameshindwa pia kuweza kumuelezea kiundani sana Zuchu ili aweze kukaa katika hali yake ile ya kawaida. That's why tunaona hata Zuchu bado hajaweza kuonekana wakiwepo pamoja ni kipande cha SA kama ilivyo tendency yao. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe YouTube channel yetu ya Hot Data 24, ni muda wako kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare our YouTube channel ya Hot Data 24.